Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Unaweza kuona kuna jamaa mwingine hapa, wakati tumeanzisha kanisa tuko vijana social pale. Jamaa naye akasikia sauti, bwana huyu, mimi nataka kuanza, yani nataka kuwa mhubiri mkubwa, nataka kufanya kazi ya Mungu. Sasa yeye mwenyewe akaamua, sasa mimi naenda jiwe kuu kuomba. Sasa akasema nafunga, yani akasema, maana alitusimulia baada ya kutoka, akasema sitatoka mlimani Mungu mpaka nikuone.
Live.
Amwone kitangili pale.
Ameweka mgomo pale.
Ameweka mgomo baridi. Eti wewe lazima nifunge hadi lazima nipate upako Mungu. Nataka sio upako tu waku, nataka nikuone uso kwa uso, nisikie sauti yako Baba. Akaenda jiwe kuu kule kwenye pango. Akaanza kuomba, akaanza kuomba. Ni hata kufika kwa jiwe kuu. Omba na kuomba na kuomba, nataka upako. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nafikiri kati ya siku ya tatu au ya nne. Akasikia, oh mwanangu, mwanangu, mwanangu. Oh, nimesikia sauti yako, sasa nimekuja. Anasema nilipogeuka hivi, akakumbana na joka kubwa. Nimesimama na mimi ninatoa ulimi.
Akasema huyu ndio Mungu.
Aliruka. Yaani anasema baba, sijui nilishukaje kwenye mawe huko.
Alijikuta chini tu.
Sasa alikuja akiwa yani kama alikutana na shetani uso kwa uso. Alikuwa amepagawa na mapepo. Mchungaji Maronga anakumbuka, na wale wazee wazee walipokuwa waliokuwepo mwanzoni wakati tunaanza kanisa hapa. Alituhangaisha yule jamaa, yani mkikemea hivi anajibinua sarakasi, yani anaweka kichwa chini, sio kama nyoka, yani anaweka kichwa chini hivi, anasimamia kichwa. Halafu sasa kama wewe yani baada ya kuweka mkono nani kichwani, sasa amebinuka, sasa amebinuka, anaweka mkono kwenye makalio namna hii. Toka pepo. Yani ilikuwa ni shida. Maronga anakumbuka sana hiyo maneno. Kwa hiyo alituhangaisha, tulikuwa tunakemea kule kanisani, mnakemea, mnakemea. Mnasema sasa hebu twende ofisini, mnakuja naye tena hapo sebuleni hapo, wanaanza tena kukemea. Na mkikemea mkikemea hivi, anabinuka anasimamia kichwa. Tulihangaika naye sana yule ndugu kuja kumfungua, ilikuwa ni shida. Lakini shida nini? Alikuwa anatafuta upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata watu wengine wanaweza kusema mimi kwa kweli sijawahi kufanya hivyo, lakini kuna mambo mengi umekuwa ukiyafanya ukitafuta nini? Upako. Wengine wamefunga hukufa, lakini ulifunga mpaka ukapata madonda ya tumbo. Unaweza kuona wengine wamefanya hiki, wamefanya kile. Kulikuwa na nabii mmoja miaka ya 70, miaka ya 70, miaka ya 80 nafikiri 70 mwishoni kuja 80, alikuwa kule nani Upareni kule, alikuwa anaitwa Nabii Elia. Alitweza watu wengi sana wakitafuta upako. Alichukua, walitoa ushuhuda nafikiri miaka 2000, watoto wake wale na wake zake waliobaki, yeye ashakufa, walitoa ushuhuda nafikiri kwenye, ilikuwa ni ITV ama TV moja, kati ya TV moja, walitoa ushuhuda. Yani alikusanya watu hata wengine ambao yani watu walikuwa wanakuja na wake zao kwa akatengeneza mabweni. Ukishafika kwa nabii mke wako unamwacha. Unaweza kuona sasa mke wanakuwa anaenda kumhudumia nabii, yani zamu kwa zamu. Kwa hiyo akazana mama, akazana watoto, yani alikoroga akafanya vituko vya ajabu sana. Watu wakitafuta nini? Wakitafuta upako.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.